Leo ni Novemba 9 ya mwaka 2023, tarehe ambayo ilitangazwa kwamba kutakuwa na maandamano makubwa jiji la Mbeya, maandamano ya amani kupinga mkataba wa bandari, lakini pia kushinikiza upatikanaji wa katiba mpya. Miongoni mwa waambata wakubwa kabisa ambao walikuwa wakiyaratibu maandamano haya ni Mdude Nyagali, Balozi Dr. Wilbrod Slaa pamoja na wakili Boniface Mwabukusi. Mapema siku ya leo asubuhi kabisa, video ilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu ambao wanadhaniwa kwamba ni askari polisi wakiwa wamezingira nyumba ya wakili Boniface Mwabukusi. Ikumbukwe maandamano hayo yalitajwa kwamba yataanzia maeneo ya Kadege kuelekea Kabwe, na Mdude Nyagali ndiye mtu pekee ambaye amekuwa akiripoti dondoo mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea jijini Mbeya. Na ripoti yake ya mwisho kabisa ambayo Mdude Nyagali aliripoti ni hii ambayo alisema hivi: saa 4:50 hapa ni nje ya Mahakama Kuu Mbeya, mitaa yote kuna askari kwa makundi na kila aliyevaa nguo yoyote nyeupe anahojiwa kama anaenda kwenye maandamano. Gari zingine zinazunguka mji mzima wa Mbeya. Maandamano ya amani, wenzetu wanakuja na bunduki. Kisha kaambatanisha na picha ambazo zinaonyesha askari polisi wakiwa kwenye makundi mbalimbali mitaani jijini Mbeya. Lakini si hiyo posti tu ambayo aliiweka Mdude Nyagali, posti nyingine ni aliyoiweka saa 4 kamili ambapo alisema jeshi la polisi limemkamata katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Nyasa Gwamaka Mbugi akiwa ofisi za Chadema akiendelea na majukumu yake. Kisha akaweka picha ya Gwamaka Mbugi ambapo anadaiwa kwamba amekamatwa. Posti nyingine ambayo aliiweka Mdude Nyagali ambaye ni miongoni mwa waambata wa Sauti ya Watanzania na waratibu wasaidizi wa maandamano ambayo yalitegemewa kufanyika siku ya leo Novemba 9 ya mwaka 2023 ni ile ambayo aliiweka saa 3 kamili. Alisema sasa ni saa 3 kamili, hapa ni Kadege Point ambayo maandamano yanaanzia. Wenzetu polisi wameshafika mapema kabla yetu. Bado nasisitiza kuwa maandamano yetu ni ya amani, hayahitaji bunduki. Timu A saa 4 itaanzia Kadege, timu B itaanzia Mama Joni, tukutane Kabwe. Akaendelea kwa kusema timu C saa 4:30 itaanzia nje ya uwanja wa Sokoine kuelekea ofisi za mkuu wa mkoa ikiwa na mabango ya kupinga iga na madai ya kudai katiba mpya kabla ya 2025. Bado tunasisitiza maandamano yetu ni ya amani. Hizo ni miongoni mwa posti ambazo Mdude Nyagali ameziposti siku ya leo tarehe 9 ya mwezi Novemba mwaka 2023. Jambo ambalo limewashtua wengi ambao wanafuatilia maandamano haya ni kimya cha wakili Boniface Mwabukusi, huku kukiwa hakuna maelezo yoyote yuko wapi na hivi sasa anafanya kitu gani. Ni miongoni mwa watu ambao walitarajiwa kuwa mstari wa mbele kabisa kwenye maandamano haya ambayo amekuwa akizungumza siku nyingi, na tarehe sasa imefika na kumekuwa kimya. Tukiangalia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, wakili Boniface Mwabukusi, posti ya mwisho ina masaa 18 yaliyopita. Hii hivi sasa ni saa 5:50, na posti ya mwisho ambayo aliposti wakili Boniface Mwabukusi ni na masaa 18, yani aliposti siku ya jana. Na posti hiyo ya mwisho ni posti ambayo alikuwa akisisitiza kwamba maandamano bado yapo siku ya leo Novemba 9, na alikuwa akionyesha mambo mbalimbali na msimamo wa Sauti ya Watanzania, kile ambacho wanakipigania. Lakini pia posti nyingine ambayo ilipostiwa siku ya jana na wakili Boniface Mwabukusi alisema eti bahati mbaya risasi kufiatuka kwa bahati mbaya, bahati mbaya inapangwa mapema kabisa. Mawazo ya maoni yana Yanapigwa risasi, yani mawazo na maoni yanapigwa risasi. Kikao kabisa kinakaa kupanga bahati mbaya. Maandamano ni haki ya kisheria na kikatiba, siyo uhalifu. Tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2023 aliendelea kusisitiza hivyo. Lakini posti hii ya mwisho kabisa alisema, kwa kuwa mpaka sasa hatujapata majibu kutoka kwa waziri mwenye dhamana, basi maandamano yapo pale pale, kamati itatoa utaratibu. Aliandika bado siku moja. Hizo ni baadhi ya posti ambazo wakili Boniface Mwabukusi aliziposti siku ya jana kuelekea siku ya leo ambayo ilitajwa ni siku ya maandamano. Lakini ripoti nyingine kuhusiana na maandamano ambayo yalitajwa siku ya leo ni kwamba miji mbalimbali, nchi mbalimbali, kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza na mabango wakiandamana na wakiwa na jumbe kuhusiana na katiba mpya, lakini pia kupinga mkataba wa bandari. Kwenye video iliyopita kuhusu wakili Boniface Mwabukusi na maandamano, nimekuwekea picha mbalimbali na video kuonyesha namna ambavyo watu wameandamana katika miji mbalimbali, hususan huko Uholanzi, Ujerumani na maeneo mengine tofauti tofauti. Lakini pia nimekuwekea baadhi ya picha zikionyesha wadau mbalimbali wa maandamano haya wakiwa ndani ya jiji la Mbeya wakiwa wameshika mabango mbalimbali na wakiwa wamevalia nguo nyeupe kama ambavyo ilielezwa na waambata wa Sauti ya Watanzania. Nini maoni yako na unadhani hivi sasa wakili Boniface Mwabukusi atakuwa yuko wapi? Kwa nini kumekuwa na kimya cha namna hii? Hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Usisahau kuweka maoni yako kwenye comment section. Leo ni Novemba 9 ya mwaka 2023, tarehe ambayo ilitangazwa kwamba kutakuwa na maandamano makubwa jiji la Mbeya, maandamano ya amani kupinga mkataba wa bandari, lakini pia kushinikiza upatikanaji wa katiba mpya. Miongoni mwa waambata wakubwa kabisa ambao walikuwa wakiyaratibu maandamano haya ni Mdude Nyagali, Balozi Dr. Wilbrod Slaa pamoja na wakili Boniface Mwabukusi. Mapema siku ya leo asubuhi kabisa, video ilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu ambao wanadhaniwa kwamba ni askari polisi wakiwa wamezingira nyumba ya wakili Boniface Mwabukusi. Ikumbukwe maandamano hayo yalitajwa kwamba yataanzia maeneo ya Kadege kuelekea Kabwe, na Mdude Nyagali ndiye mtu pekee ambaye amekuwa akiripoti dondoo mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea jijini Mbeya. Na ripoti yake ya mwisho kabisa ambayo Mdude Nyagali aliripoti ni hii ambayo alisema hivi: saa 4:50 hapa ni nje ya Mahakama Kuu Mbeya, mitaa yote kuna askari kwa makundi na kila aliyevaa nguo yoyote nyeupe anahojiwa kama anaenda kwenye maandamano. Gari zingine zinazunguka mji mzima wa Mbeya. Maandamano ya amani, wenzetu wanakuja na bunduki. Kisha kaambatanisha na picha ambazo zinaonyesha askari polisi wakiwa kwenye makundi mbalimbali mitaani jijini Mbeya. Lakini si hiyo posti tu ambayo aliiweka Mdude Nyagali, posti nyingine ni aliyoiweka saa 4 kamili ambapo alisema jeshi la polisi limemkamata katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Nyasa Gwamaka Mbugi akiwa ofisi za Chadema akiendelea na majukumu yake. Kisha akaweka picha ya Gwamaka Mbugi ambapo anadaiwa kwamba amekamatwa. Posti nyingine ambayo aliiweka Mdude Nyagali ambaye ni miongoni mwa waambata wa Sauti ya Watanzania na waratibu wasaidizi wa maandamano ambayo yalitegemewa kufanyika siku ya leo Novemba 9 ya mwaka 2023 ni ile ambayo aliiweka saa 3 kamili. Alisema sasa ni saa 3 kamili, hapa ni Kadege Point ambayo maandamano yanaanzia. Wenzetu polisi wameshafika mapema kabla yetu. Bado nasisitiza kuwa maandamano yetu ni ya amani, hayahitaji bunduki. Timu A saa 4 itaanzia Kadege, timu B itaanzia Mama Joni, tukutane Kabwe. Akaendelea kwa kusema timu C saa 4:30 itaanzia nje ya uwanja wa Sokoine kuelekea ofisi za mkuu wa mkoa ikiwa na mabango ya kupinga iga na madai ya kudai katiba mpya kabla ya 2025. Baada